Naona amekwamia hapo. I think it's his last hope. Sasa anakuja huko kusema ati mimi ni mkabila, ati ndio msinikaribishe tusifanye pamoja. President William Ruto, hear it from here, Chui House. The same way mlima ilisaidia wewe, it is possible tunaweza saidia hii watu ya Mulembe. It is the same way tunaweza saidia huyu Kalonzo. Na sisi hatuna contract na wewe, deni yetu na wewe tulimali. We had intended to pay you in two installments. Tukakupatia the first installment, ukagusa mlima, hiyo deni ikafanya nini? Kaisha. We owe you no debt. So anaenda pale Western, anasema tumefukuza huyu Rigathi Gachagua ati he is corrupt. William Ruto, my friend, do you have the moral authority to talk about corruption? And we sympathize with you because juzi kumekuwa na opinion poll on the most corrupt person in the world. And we are unhappy that you are rigged. Instead of giving you number one, they gave you number two. One, let me say, I want to say, let me say, President William Ruto could not agree me to stay in government because I could not agree to corruption. The State House of Nairobi is the real center of corrupt activities. And there are two watu wawili, moja anaitwa Adil na mwingine anaitwa Jayesh. These are the conveyors of corruption in this country. Na ndio watu wenye she and sha. Ndio wale watu ya Adani. Na hawa watu wakija kuona rais, hata ukiwa deputy president ama minister, utamngoja hapo saa 5 akiongea na hiyo watu. Wakipanga hiyo mane. So Mr. President, be an honest man. Look for a mirror before you talk about corruption and look at yourself. If you think the people of Kenya are very intelligent, Rigathi Gachagua has not been associated with any scandal in this country. So wewe unaenda pale unasema he is incompetent. In matters incompetence, Mr. President, I tend to agree with you to a certain extent. Serikali yako ni ya uongo, kutenga, kudanganya watu. Uliandika mkataba na watu ya Western, ukasema utajenga 1000 kilometers, hujajenga. Umekuwa hapo juzi unafungua transformer. Wewe, mimi ulitaka nikusaidie kudanganya Wakenya. In matters kudanganya Wakenya, Mr. President, I'm incompetent. Absolutely. I accept. Because hiyo alikuwa anataka tuende kulaunch barabara na anajua hakuna budget, tukitoka matinga inafanya nini? Sasa hiyo ndio kazi rais anataka nimsaidie. Ndio anasema huyu haelewi program za serikali. Sasa kwenda kupeleka matinga ukijua hakuna kazi inafanywa, hiyo ni program ya serikali. He was telling me to go and defend Adani. Tulikuwa na Eugene Wamalwa, huyu mheshimiwa, na Onyonka kwa mazishi Kitale. Huyu Onyonka akaamuka akalima serikali mambo ya Adani, na mimi nakaa tu pale. I don't want to nod because I'm still in office. That Adani thing is the worst form of corruption in this country. So mimi nilipoamuka, I never responded. So one of the PAs ya mkubwa akanipigia simu, mtu yuko huko, mtu ya standard 6. Wewe, eh? Wewe ni deputy president ya saa ngapi? Maana ya deputy president, you speak last, ndio ile maneno yote iko baya ya serikali ukanu. Kwa nini huyo Onyonka alilima serikali?